Ni vizuri zaidi, ni vizuri zaidi, ni ekipe nzuri kabisa, wamecheza vizuri, ila hawakupata tu bahati ya kuingiza goli. Ni vizuri kabisa, wamejikaza, wamecheza vizuri sana.
Unatamani kucheza Simba siku moja ama Tanzania?
Ni kawaida, sisi tunaenda fazi yote huko, wamekuita umeenda basi.
Jina lako, jina lako?
Rajab Atibu Rajabu Johnson.
Rajab nani?
Wale wakinimwagia sio mbaya, wale ni wakubwa. Hebu angalieni watu wakubwa. Mimi nimeisha robo, wale wamechukua mara tano. Nyinyi hamjaona hili?
Wewe hutaki kukubali Simba manyoya yamelala.
Hakuna kulala, hii kulala mimi nayafuta hivi.
Wenyewe wanasema Simba mmelala.
Ndio yanalala. Mimi nayafuta hivi ndio yanalala. Simba ni manyoya kama kawaida. Ukiwa na manyoya lazima uwe mnyama.
Nani kakutengenezea hii?
Ukiwa huna manyoya wewe sio mnyama, ina maana wewe ni chura au kobe ndio hana manyoya.
Lakini manyoya yamelazwa na Mazembe.
Hakuna shida hiyo, tunashukuru watulaza hivyo hivyo, lakini uliona mpira jinsi tulivyokuwa tunacheza.
Wenzetu mbona kwa
Tarehe
Ule
muulizi jamani.
25 sasa mtani unaenda kukutana naye.
tarehe 25 nampiga nyingi tu hapa, labda yeye atupangie tunampiga goli ngapi? Alafu nyinyi ndio mtakuwa wewe utakuja kuniambia shahidi wewe.
Leo umeshindwa kutamba na mtani kashindwa kutamba.
Wasafi. Hakuna kitu kama hicho, mimi lazima nitambe kwa yule mwenzetu angalia alichukua timu gani na sisi tulichukua timu gani.
Kulwa na Doto
Sisi tumechukua timu ni kubwa. Yule alichukua timu ambaye yuko nafasi ya pili, wote walichukua kwa pamoja nafasi
Yeye kachukua timu kama Mtibwa tu hivyo.
ya pili.
ya wote wawili.
Lakini nafasi ya kwanza mwenzako na wewe.
Mimi sio nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza ni yeye kwa sababu yuko kanipanda juu sana yule. Yule ana nani, ana maneno kibao. Ana makombe mengi kushinda mimi. Asante.
Haina.
Mipasi iliyopigwa leo ni ngapi mzee?
Leo zilikuwa 900,000 kama na 50,000 kakangu. Yote
50,000 tu zimewakosesha ushindi.
amna. Unajua Mazembe si umecheza na timu moja kubwa sana barani Afrika, timu ambayo ishachukua klabu bingwa karibu mara 5. Tumecheza na timu moja kubwa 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 sana. Kwa hiyo na yote kwa yote nashukuru sana wachezaji wangu, mpira waliocheza, kila mchezaji mmoja mmoja nimeona uchezaji wao, nimeridhika nao. Wote wote nimeridhika nao, akina Duncan Nyoni ambaye nilipaga jina la Drill Machine, Propela Machine, yule Sako Asmani nimeona uchezaji wake, kiungo Saido Conte yule ambaye nimempa jina la Gearbox, nimeona shughuli zake kila sehemu namuona yeye, kila sehemu namuona yeye. Alivyotoka yeye pamoja na engineer Tadeo Lwanga ndo Mazembe amepata goli. Matokeo yake tulivyoanza sasa kujiachia, Mazembe sasa akawa anachelewesha chelewesha mpira, lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wametoka katika, hamna alikuwa majeruhi, hamna alikuwa na matatizo aina yote. Inshallah Mwenyezi Mungu tunamshukuru sana, tumeanza na Mungu tumemaliza na Mungu ndugu zangu.
Nyie ndio nyie.
Hamna, huyu kwenye matukio yale makubwa makubwa lazima nije naye.
Mdoli analia.
Huyu Ali, huyu ni Vincent Kalisekenyeke Kalinyekelela Kalinkatake Palivaba.
Lakini
Mimi nilijua na ndio maana kuna chombo kimoja cha habari niliwaambia kabisa kama Yanga watawatoa wale mabwana wa Nigeria, mimi nahamia Yanga. Nilijua kabisa kwamba wale hawana timu yenye uwezo wa kucheza kwenye mashindano ya kimataifa. Wamepata bahati. Yule tajiri wao Garibu anajitahidi, anawaletea wachezaji wao wenyewe tu waje, ameletea wachezaji mara sio ATC hawana.
gari
Sasa unategemea unapata matokeo wapi? Wamevuna walichokipanda na yani mimi hivi ninavyokaa hapa na ndugu yangu huyu, nataka nijue si anaingia ndege saa ngapi, niende pale uwanjani nikampokea Haji Manara, nimwambie kwamba Simba ni timu moja kubwa sana, tulikuwa tunapata matokeo kwa akili zetu wenyewe binafsi, sio wewe ulikuwa unaleta matokeo katika Simba Sports Club.
Lakini hamchekani sasa hivi, maana tamasha ndio hili, mmetia doa kitumbua kimeng'ang'a ng'ang'a.
na mmeujaza.
Amna, sisi tumefungwa na timu bora kubwa sana barani Afrika, TP Mazembe. Wao wamecheza na nani? Sisi tumecheza na Mazembe. Mazembe unajua ni bonge la timu barani Afrika.
Unataka kusema timu waliocheza na Yanga sio timu bora Zanaco?
Haina lolote ile timu tungecheza na sisi wangekula hata goli 7 dada yangu. Hao wamecheza, sisi tumecheza na timu moja kubwa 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 sana barani Afrika, ndio maana dunia nzima, Afrika nzima leo ilikuwa inaangalia Mazembe.
Lakini mlitamba sana, mtaenda kuambia nini watu?
Hamna, sinajulikana sisi Mazembe tushacheza nao mechi nyingi sana, mechi nyingi sana. Kwao wanatufunga hapa, tukija nao sana sana sare. Mazembe kama Mazembe sisi hatujawahi kupata matokeo ile sawa sawa kwa Mazembe. Sisi unaona leo tumewasha mitambo, tulikuwa tunaangalia kikosi chetu kiko vipi. Mazembe katika 10 bora Afrika wapo na sisi vile vile tupo. Kwa mbele safari sisi huwezi kufananisha na wale jamaa zetu. Raundi ya kwanza tu chali. Ukimbeba chizi lazima uchafuke, na kweli tumechafuka.
Simba ya bila Chama, bila Miquissone, unaiona wapi sasa? Yaani kama ndio mmeanza kutepeta tepeta hivi.
Ala dada hatari. Leo nimepata bahati kuangalia tu wachezaji wangu wanaocheza. Ukiangalia yule pale, ukimwangalia yule pale gearbox machine Saido anacheza mpira wa kasi, mpira ulipokuwepo upo, akai na mpira, akikaa nao tukawachia, akikaa nao kawachia. Ukija ukiangalia aliochukua nafasi ya Miquissone, yule dogo Banda Peter, mnyama atakushoki la Malawi, anacheza kwa kasi, anakimbia. Ukija ukiangalia Sako Asmani Pape, Propela machine uchezaji wake.
Tofauti kabisa na Chama pamoja na Miquissone, walikuwa wachezaji wetu, lakini sisi kadri siku tunavyokwenda tunakuwa na tunabadilisha uchezaji wetu. Tumepata bahati, tumepata wachezaji wenye umri mdogo wanakimbiza, na ndio maana Mazembe kadri muda leo ulivyokuwa unaondoka wao sana sana ndio walikuwa wanachelewesha mpira tu.
Niliona mwalimu kidogo alikuwa anajaribu kuangalia pea gani za kutumia. Kwa hiyo
Kwa hiyo kitumbua kimeingia mchanga kwa hili goli la Mazembe.
hapana, hii mbona goli la mchezo tu ni mistake tu.
Haikuumi kwa namna yoyote ile.
Hapana, huwezi kuniuma kwa sababu mimi naangalia performance ya timu. Siangalii magoli. Leo hii ni mechi ya kujipima. Kumbuka hawa Mazembe ni mabingwa wa Afrika mara 5. Utopolo watachagua kikosi gani wacheze nacho. Kama kilichoanza au hichi hapa. Kwa hiyo watachagua wenyewe. Kupoteza kwa nani? Hivi jua amepoteza kwa nani? Leo hii mimi napiga na ngumi afu nimepoteza na Mayweather, utasema nimepoteza? Afu pengine kwa point utasema nimepoteza. Hawa ni Mazembe brother. Wanatumia kosa lako dogo tu. Ile unajua tik-taka kwa watu ambao sisi kidogo tushacheza mpira ingawa tukufika kwenye level hizi. Tik-taka siku zote mtu yoyote huwezi kujua mpira unatua wapi. Ndio maana wawa wakati tik-taka inapigwa kama anajitenga kuangalia wapi mpira unatua, matokeo mpira ukapita hapa kiulaini tu. Kwa hiyo kutazama huwezi kuuwahi, mpira umeingia taratibu. Kwa hiyo ni kawaida.
Shinda goli 1-0 mechi ya kirafiki dhidi ya Simba. Hii kwenu imekaaje?
Ndio, tunashukuru kwanza. Simba ni timu kubwa na ni timu nzuri na Mazembe pia timu kubwa, pia timu nzuri. Mechi ilikuwa same same. Kipindi cha kwanza Simba alicheza, kipindi cha pili Mazembe alicheza. Yaani marekebisho tu kidogo tupi nani kwa Simba kuhusu nani striker. Striker njo yani kama wanaweza kurekebisha sana
Umekuwa ukifuatilia ligi ya Tanzania?
sana.
Kikosi kipya cha Simba, wachezaji wapya umewaona waliosajiliwa kina Sako, kina Banda, performance yao unaionaje?
Yani wazuri. Shida ni nini? Wakae pamoja wacheze. Unajua mpira yani ukakaa mkizoana mkicheza ndio pale mtani wazuri, ni wazuri. Hata ukiona mpira wa Simba ni vizuri, tuwape ile bahati chance ya kukaa wote, yani wacheze miezi 3, yani matokeo yatakuwa mazuri sana.
Ambapo hivi karibuni unaiona wapi Simba ambao umecheza naye siku ya leo?
Ni vizuri zaidi, ni vizuri zaidi, ni ekipe nzuri kabisa, wamecheza vizuri, ila hawakupata tu bahati ya kuingiza goli. Ni vizuri kabisa, wamejikaza, wamecheza vizuri sana.
Unatamani kucheza Simba siku moja ama Tanzania?
Ni kawaida sisi tunaenda fazi yote huko, wamekuita umeenda basi. Rajab Atibu Rajabu Johnson.